Habari zenu, karibuni. Hapa ni Elimu Kiganjani. Leo tarehe 30 watoto wa boarding wote wanarejea shuleni rasmi kuanza mhula mpya wao, kwa maana kuanzia kesho Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 7 2024. Nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri wanafunzi wote ambao wanarudi shuleni. Ni robo mwaka nyingine ambayo kuna mitihani ya kujiandaa kwa kidato cha pili, lakini pia kidato cha nne, lakini hata pia madarasa mengine itakuwa ni kipindi cha mchaka mchaka. Wakati wanafunzi wanarudi shuleni, ni muhimu wazazi bado kuendelea kushirikiana na walimu ili watoto waweze kusimamiwa kwa ukaribu zaidi na kusaidiwa katika maeneo ambayo wanahitaji msaada. Tunakumbuka kwamba watoto walipewa ripoti kwenye mhula uliopita. Kwa hiyo ripoti hizi tuzitumie kuzungumza na walimu, hasa wazazi. Huo ni ujumbe kwenu, ili pale ambapo watoto walipata shida, walistruggle, basi walimu waweze kuona wanawasaidia vipi watoto. Lakini pia ni fursa kwa wanafunzi kujikagua upya na kuangalia sehemu gani ambayo wanahitaji kufocus zaidi, ili kota hii inayofuata iwe ni kota ambayo watakuwa productive zaidi, wataendelea kujifunza vizuri. Lakini pia mwezi wa saba huo unakuwa ndo mwanzo wa academic year kwa A levels, vijana wa kidato cha tano na cha sita wao ndo wanaanza mwaka. Basi niwatakie a very good new academic year to you all. Hapa ni Elimu Kiganjani, tunazungumza ambayo yanahusu elimu za watoto kwa ujumla wake. Karibuni mwe sehemu ya movement. Peace.